Kuna imani hawa, hata kama Mungu wao hajulikani, na wao wanathibitisha kabisa wazi na wanasadiki Yesu ndiye njia na kweli na uzima, na mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupitia jina la nani? La Yesu. Wanasadiki, hakuna ubishi wote, lakini wao wanaomfuata hawajui anakowapeleka. Lakini wakiingia kwenye ibada zao, wakiingia kwenye kumtafuta Bwana, hata kama unachukua fedha mbele yao wanakuacha. Kuondoa mazoea na kiburi ndani ya ibada. Kama unaandika, andika kuondoa mazoea na kiburi ndani ya ibada. Kiburi ndani ya ibada. Kuna mtu mmoja ananisikia? Sema amen. Sema amen. Kanisa la leo limeshindwa kubarikiwa. Kanisa la leo limeshindwa kupiga hatua. Kanisa la leo limeshindwa kuweza kumwona Bwana kwa matendo kwa sababu ya hali inayojulikana, mazoea ya kwenda kanisani, mazoea ya kuabudu, mazoea ya kuomba, mazoea ya kutoa sadaka. Kupitia hali hiyo, kanisa limejikuta ni kavu. Kanisa limejikuta lipo katika hali ya uhitaji na hakuna msaada wote ambao linalipata. Nahitaji leo uweze kufumbua macho yako, uweze kujua nini ambacho Bwana anahitaji uweze kukipata, ili uione kesho yako iliyo njema, ili uweze kuona hatima yako iliyo njema, ili uweze kuona wokovu wako ambao umeimarika, ili kuweza kuona yale Bwana aliyoweza kukusudia juu ya maisha yako. Kila mmoja aliyepo mahali hapa, kuna mahali ambapo anakwenda, lakini mahali anapokwenda, kama hatoweza kusimama na Mungu, kama hatoweza kujitoa kwa ajili ya Bwana, kama hatoweza kuondoa mazoea ya ibada, kama hatakuwa na kiburi ndani ya ibada, hawezi kumwona Bwana. Lakini nataka nikwambie kanisa, unahitaji ufumbue macho yako ya rohoni kuweza kujua kanisa la sasa limefika wapi, na wewe uweze kuamka ujue nini cha kufanya. Usipojua nini cha kufanya, utakuta ni miongoni mwa watu ambao wanaitarajia kesho yao na hawatoiona. Lakini Bwana amenituma kwako nikufungue macho yako ili uweze kuona yale ambayo unahitaji uweze kutenda na umuone Bwana kwa matendo. Sema amen.